Karibu tena katika ulimwengu wa MovieinSwahili. Hapa ni sehemu ambayo tunakuchambulia movie, lakini pia tunakupa urahisi wa kufahamu kuhusiana na zile movie ambazo zimekupa changamoto. Leo tuko na movie ya mwaka 2019 inaitwa The Platform. Hii ni movie ya muda mrefu, miaka 4 nyuma ambayo imepita, lakini sasa mwaka huu ndo kama ambavyo imekuwa maarufu sana, kwa sababu nadhani kuna vitu ambavyo watu wanashindwa kuvielewa. Unajua, The Platform ni movie ambayo ni ngumu sana na watu wengi wanashindwa kuielewa ile movie kwa sababu watu wengi wanashindwa kuelewa concept ya maisha, jinsi ambavyo maisha yanatakiwa kwenda. Yaani ukielewa mfumo wa maisha basi ndo jinsi ambavyo movie inaelezea. Lakini usijali kama ilikuchanganya, sisi tupo kwa ajili yako. E bana, tupo hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa kirahisi sana kwako. Karibu sana katika ulimwengu wangu. Lakini kama ni mtu ambaye unahitaji kupata miwani kali kama ambayo nimevaa mimi, sehemu ni moja tu, Bossman. Kwa sababu Bossman ndio ambao amenipa nguvu leo. Tembelea page ya Instagram @bossman.tz, pale utakuta contact, kila kitu. Chagua kama unahitaji miwani, mikanda, suruali, unahitaji suti, kila kitu kiko pale. Wewe piga simu tu, sema ni kitu gani ambacho unakitaka. Bana, karibu sana nikupe ploti ya The Platform. Jamaa anaitwa Goreng anaamka anajikuta yupo katika jengo la concrete limeandikwa namba 48. Mfungwa mwenzake ambaye anaitwa Trimagasi anamwambia kwamba wapo kwenye The Pit, mnara uliojengwa kama shimo na chakula chake kinapitishwa kutoka juu hadi chini kama platform kikipita kwenye kila floor. Watu walio chini kabisa wanakula kile chakula ambacho kimebakizwa na watu walio juu, na kama ukihifadhi chakula basi adhabu yake ni kubadilika kwa hali ya hewa kwenye chumba chenu. Joto litaongezeka zaidi ama baridi itaongezeka zaidi mpaka pale ambapo utaamua kutupa kile chakula ambacho umekichukua. Trimagasi anazidi kumwelezea Goreng kwamba watu hubadilishwa level kila mwezi bila mpangilio. Yani kama ulikuwa 43 haimaanishi kwamba mwezi ujao utakuwa 44. Unaweza ukashangaa mwezi ujao ukajikuta 100 na kitu huko, yani hakuna mpangilio. Akisema kwamba wakati alivyoingia hapo gerezani kwa mara ya kwanza alikuwa level 132 akiwa chumba kimoja na jamaa ambaye anakula nyama za watu ambaye alianguka kwenye tundu na kufa. Goreng kwa mara ya kwanza ilikuwa ngumu sana kwa yeye kula chakula, ila siku moja mwanamke mmoja anayejulikana kwa jina la Miharu alionekana akishuka kwenye level akiwa kakalia meza, yani ambayo ni platform yenyewe ambayo inabeba chakula na kushuka chini. Trimagasi akamwelezea Goreng kwamba Miharu anashuka kila mwezi kwenye platform ili kumtafuta mtoto wake. Fahamu tu kwamba Goreng amejitokeza kuwepo hapo kwa muda wa miezi 6 ili apewe diploma, huku Trimagasi yeye yupo kwenye kifungo cha mwaka mzima kwa kosa la kuua binadamu. Mwezi wa kwanza wawili hawa wanaishi pamoja, walikuwa marafiki sana, lakini baada ya mwezi wakahamishwa kupelekwa level namba 171. Urafiki ukaisha hapo kwa kuwa wapo chini zaidi na wanategemea platform ikija, lakini haina chakula kabisa kwa kuwa floor za juu watakuwa wamemaliza kila kitu. Kumbuka Goreng ni mtu ambaye alikuwa ni mara yake ya kwanza kuwa katika platform, ila Trimagasi ni mtu ambaye ni mzoefu sana. Baada ya kuamka na kujikuta yupo katika namba 171, aligundua mapema ya kwamba huku chakula hakiwezi kufika. Kwa hiyo ambacho alifanya ni kumfunga Goreng katika kitanda na akamwambia kwamba atamkata nyama ili waweze kuishi ndani ya mwezi mmoja. Na baada ya siku 8 kwenye floor hiyo, Trimagasi akaanza kukata nyama kutoka katika mwili wa Goreng na kuanza kula kidogo kidogo. Bahati nzuri siku moja Miharu katika safari zake za kumtafuta mtoto wake akaona Trimagasi anataka kumla nyama Goreng. Akaruka na kumshambulia kisha kumfungua Goreng aliyefanikiwa kumchoma kisu Trimagasi. Goreng akaanza kula nyama ya mwili mzima wa Trimagasi na kuanza kuona mauzauza ya mzimu wake Trimagasi ukiwa unamtokea usiku akiwa peke yake ndani ya selo yake. Mwezi wa tatu Goreng anaamka akiwa katika level namba 33, sehemu nzuri ambapo chakula kinakuja kikiwa bado kimejaa. Kwenye level hiyo yupo mwanamke anayejulikana kwa jina la Imoguri akiwa na mbwa wake. Goreng akatambua mwanamke huyo ni mmoja kati ya viongozi ambao walimfanyia mahojiano kipindi kile ambapo anahitaji kuingia katika platform. Imoguri anamwambia Goreng kwamba hakuwahi kufahamu juu ya unyama ambao unatendeka katika eneo hilo na amejitolea kufungwa hapo baada ya kugundulika ana saratani. Imoguri anamwambia Goreng ya kwamba chakula kinakuwa hakitoshi kwa sababu watu wanakula kiulafi, kwa sababu kila mtu ambaye anaingia katika platform anaulizwa chakula ambacho anahitaji kula.
Na chakula katika platform kinapangwa kwa jinsi ambavyo kinaweza kutosha kila mtu, lakini wale wa juu wanakula kiulafi. Kwa hiyo anaamua kula kwa kiasi na anamtaka ambaye yuko namba ya juu waweze kufanya kama hivyo ili chakula kiweze kutosha katika kila level. Siku moja Miharu akiwa kwenye platform anaonekana aliyeumia. Goreng na Imeguri wanaamua kumfanyia matibabu kadri wanavyoweza ili aweze kurejea katika afya yake. Asubuhi inayofuata Imeguri anaamka na kugundua kwamba mbwa wake ameliwa nyama na Miharu. Wakati Miharu anaondoka, Goreng anamwambia Imeguri juu ya mtoto wa Miharu, na Imeguri akamjibu Goreng ya kwamba hakuna mtoto kwenye tawa hiyo, na hata wakati Miharu anakuja kwenye gereza hilo alikuja akiwa peke yake. Na Imeguri anamwambia Goreng ya kwamba kuna level zaidi ya 200 katika tawa hiyo. Mwezi ulipokamilika, Goreng akahamishiwa kwenye level 202 ambapo wakati anaamka akakutana na Imeguri amejinyonga. Hiyo ikawa ni nafasi nzuri sana kwa Goreng kuweza kula nyama za Imeguri kwa sababu level 202 bila shaka chakula hakiwezi kufika hata kidogo. Kwa hiyo akawa na chakula cha kuweza kula, ila bado mizimu ya watu wawili ikawa inamtesa sana. Katika mwezi wa 5 Goreng akamishiwa katika level namba 6. Hapa maisha kidogo mazuri. Aliyepangwa naye kwenye floor hiyo ni jamaa anaitwa Baharat ambaye anapambana kutaka kutoroka katika platform. Baharat akamwambia Goreng kwamba ana uhakika kuna level 250 kwenye tawa hiyo, na Goreng anamtaka Baharat washirikiane kushuka hadi level ya mwisho na chakula pasipo mtu kula hadi wafikishe katika level ambazo wengine wanakosa chakula. Wakati wa harakati za kushuka na platform, Baharat anakutana na aliyekuwa mfungwa mwenzake Sabrang Bang akimwambia kwamba wahakikishe ujumbe unafika kwa viongozi kwa kuhakikisha keki iliyotengenezwa Kiitalia vizuri kabisa, yani wahakikishe kwamba haijaguswa. Wakati harakati zinaendelea, wakiwa wanashuka na chakula na platform mpaka chini, huku wakipambana wakihakikisha kwamba kila mmoja anakula kiasi chake. Goreng na Baharat wanaendelea kugawa chakula hadi walipofika level 333 ambapo Goreng aligundua kwamba kuna mtoto katika level hiyo na kutambua kwamba ni mtoto wa Miharu akiwa amejificha chini ya kitanda. Goreng na Baharat wanashuka kwenye platform na kuiacha ishuke peke yake, huku anaamua kukaa na yule binti na kumlisha ile panakota ambayo ni keki walioshuka nayo.
Kitu kikubwa ambacho mimi kimenivutia katika hii movie ya The Platform ni ile sehemu ambayo mshikaji amekaa na yule mzee, alafu akagundua kuna watu kutoka level ya juu ambao wanapata msosi vizuri kabisa, wanajiangusha kwa ajili ya kujiua. Akamuuliza mzee, inakuwaje mtu unapata msosi nini alafu unajiua? Mzee akamjibu kitu ambacho ni simple sana katika maisha ya kawaida. Akamwambia, wewe huwezi kujiua kwa sababu akili yako yote ina struggle kwa ajili ya kupata chakula. Wale kule juu tayari wameshashiba, akili yao haifikirii chochote kile. Kwa hiyo anajikuta anawaza vitu ambavyo havina maana, mwisho siku anaona bora nife tu. Na hiyo ndo maana ya maisha, jinsi ambavyo maisha yanaenda. Kwa hiyo Platform ni movie ambayo inazungumzia maisha zaidi. Hope mpaka hapo utakuwa umetuelewa. Mimi naitwa Snashtz, special thanks kwa Mtaki Gamba, producer wa movies in Swahili, lakini pia ni mtu ambaye amehusika kwa namna moja ama nyingine kwenye upande wa kukaa behind the camera. Bana, asante sana. Till next time, hakikisha tayari umesubscribe katika YouTube channel yetu ili kuwa wa kwanza kila siku kupokea notification za habari kutokea kwetu, na usiache kutembelea website yetu ambayo ni www.snashswahilitech.co.tz masaa 24 ndani ya siku 7 mfululizo. Check na sisi kupitia page yetu ya Instagram @SnashSwahili, Twitter ni Snash Swahili, pia kwenye TikTok ni Snash Swahili Tech. Bana, till next time, bye bye.